Bwana mpenzi mtazamaji wa Mwananchi Digital, hapa tupo Tandale kwa Tumbo. Tumekuja kupata maoni mawili matatu kuhusu kilichotokea jana kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa baada ya mechi kati ya Simba na Yanga ambao ndo mechi ya watani wa jadi nchini Tanzania kuahirishwa. Bwana, nipo na wadau tofauti tofauti. Hapo unavyoona kushoto kwangu nipo na shabiki wa Yanga na kulia nipo na shabiki wa Simba. Bwana, nianze na Simba kwa sababu yeye alikuwa mwenyeji wa mchezo wa jana. Mambo vipi?
Mambo poa, naitwa Miraji Kindakindaki hapa Tandale, umeona bwana eh? Yaani mimi Simba yule kulialia yani.
Simba alialia.
Yani mnyama yani kifupi mnyama yani ambaye jana yani tumesababisha mtu atoke mbio kubwa, yani Filbert Bayi jana alizaliwa upya yani.
Kwa nini Simba?
Si mbio kubwa yani, kwani aliyekimbia kwani kuna tofauti gani ya saa 11 na saa 1 yani, alafu mazingira yako fresh tu, umeona?
Aliyekimbia ni nani? Kwa nataka kusema Yanga ambao walifika saa 11 wakaingia uwanjani walikimbia jana.
Kwa sababu taarifa za kuahirishwa sio kwamba wanakataa kwamba hazikuwepo. Taarifa za kuahirishwa zilikuwepo. Wanasema kwamba walipata taarifa toka saa 8. Maana yake ni kwamba kama umepata taarifa saa 8 na mechi umeambiwa ni saa 1, basi badala ya kwenda uwanjani saa 10 kwa ajili ya maandalizi ya mechi, unaenda uwanjani saa 12 kasoro hivi kwa ajili ya maandalizi ya mechi. Dakika 45 una warm up, baada ya hapo unafanya maandalizi ya kuingia uwanjani. Hakuna tofauti yoyote saa 11 na saa 1. Na kilichokuwepo pale ni kwamba watu walisogeza mbele tu muda, sio kuahirisha pambano.
Mimi nimemsikia vizuri sana kwa jina naitwa Sadati. Kuhusu jana, matukio ya jana. Kwanza TFF wana bezi upande mmoja.
Kiaje?
Nikisema TFF wana bezi upande mmoja, Simba jana wamechungulia. Wameona kabisa tukiingia saa 11 tunapigwa. Ndio maana kwa kombizi wale nani TFF wasogeze mbele.
Wanataka kusema Simba walizungumza TFF wasogeze mbele mchezo.
Yule mchezo kaka, ule ni mchezo washachungulia sababu kuna masaa 24. Ushanielewa bwana? Wewe kama mechi utakuelisha ungeelisha huko nyuma. Ushanielewa brother? Lakini watu washaingia uwanjani na kila Watanzania wote wanajua mechi saa 11. Ushanielewa brother? Sasa Yanga kaingia uwanjani, kama kaukimbia asingeingia uwanjani. Wewe saa 11 ile leo ungeingia uwanjani. Ushanielewa brother? Na kama Simba ndo kamkimbia Yanga.
Kwa Simba alimkimbia Yanga.
Ushanisema brother? Na kama unaona si kama Simba kamkimbia Yanga, muulize kajua pointi ngapi mpaka hivi sasa?
Hakuna kitu kama hicho. Maandalizi yalikuwepo muda mrefu, attention ilikuwa kubwa kwa kweli. Yanga wamezingua sana, wamewazingua sana Watanzania kweli.
Yanga amezingua.
Wamezingua mno.
Kwa wewe lawama zako moja kwa moja unawapa Yanga kwa kuondoka.
Nawapa Yanga kwa kuondoka, na kama Mtanzania inaniuma, wana watu wengi wanawalipa madola, wanachukua hela nyingi tu katika nchi yetu, wanakwenda kutoa ushauri wa kijinga namna ni ushauri kwa kweli wa kijinga na sio swala la kiungwana katika masuala mazima ya michezo.
Kama yeye kaingia kihalali saa 1, kagewa pointi ngapi?
Hajapata point.
Sasa kuna nini hapo? Alomkimbia mwenzie nani? Kwa hiyo hapo cha kuwalaumu mimi siwalaumu Simba, ushanielewa? Ila TFF hawako makini.
TFF hawako makini. Kwa nini TFF labda kwa scenario ipi hawako makini?
Hawako makini. Kwa sababu haiwezekani kwa kurupuka kaka. Ushanielewa? Umchezo na maandalizi wameanza kutangaza muda mrefu. Haiwezekani leo watu wametoka mikoani, wametoka wapi mbali mbali sehemu tofauti, ushanielewa? Alafu mtu anafika pale leo anakuja kumwambia eti mechi saa 1. Unanielewa? Kuna mtu kakata tiketi anachukulia mechi ikiisha saa 12 au saa 1, mimi nipande pipa niondoke. Leo hii unamwambia saa 1, uone kama umemharibia programu zake.
Muda umeosogezwa na wao wanajua honestly muda umesogezwa. Yanga walijua kwamba muda umesogezwa. Hakuna tofauti ya saa 1 na saa 11. Mazingira ya uwanja saa 1 yanaruhusu, na hata wao Yanga mechi kadhaa na Gwambina muda ulisogezwa na hakukuwa na tatizo lolote. Ndio nilikuwa nawaambia hapa washikaji, hivi Yanga kweli ungesogezwa muda na mechi na EF wangeingia mitini kama namna ile? Yanga wamemuogopa mnyama, na lakini tunachotaka kuwaambia utaratibu wa mnyama, na wamefanya vizuri kuondoka kwa sababu mnyama bwana anapowinda usiku hatari yake inakuwa kubwa. Umeona bwana? Yaani jana jamaa walikuwa wanakufa tena nyingi. Umeona bwana, pale muda ule wa usiku manazili yote yalikuwa yanakataa kwao. Kila wakiangalia walikuwa wanacheki nyeusi, wale walikuwa wanakula goli 8 wale.
Walikuwa wanakula goli.
Walikuwa wanakula nyingi.
Kwa wewe lawama zako ni kwa TFF, si kwa Yanga wala Simba.
TFF wanabezi upande mmoja.
Upande ambao ndio upi?
Wa Simba tu, kwa sababu pale Simba kashachungulia. Simba kachungulia kaenda kumwambia TFF. TFF yote Simba tu.
Bwana, na mchezo jana kama tulivyoona mechi haikupigwa.
Yeah.
Mashabiki walikuwa wengi uwanjani wamejitokeza. Labda na nyinyi mlikuwa uwanjani ama katika vibanda umiza na nyumbani. Labda tuzungumzie hali ya mashabiki kwa sasa. Unazungumziaje mashabiki ambao waliingia uwanjani na hawakupata burudani walioitarajia?
Kwa kweli mashabiki wako very disappointed na kitu hiki ambacho kwa kweli lazima kiangaliwe, kwa sababu lile ambalo limetokea jana sio jambo sawa sawa, kwa sababu watu wamelipa viingilio vyao kwa ajili ya kuweza kupata burudani. Nafikiri kwamba mamlaka zinazohusika jambo lile waweze kuliangalia vizuri, kwa sababu wamechukua fedha za Watanzania na mwisho wa siku hakuna fidia yoyote na hakuna maelezo yoyote. Yani ni kwamba kama vile ulipangwa mpango kwa ajili ya kudhulumiwa tu. Kwa hiyo serikali inapaswa iliangalie sana swala lile.
Kwa mimi ombi langu bwana, naomba kwanza TFF wakae chini, ushaona, ili waambie wananchi kitu gani kilichosababisha jana mpaka mechi imeahirishwa. Ushanielewa? Tuko tunaongelea ile kiushabiki tu, Simba sio Yanga sio nini. Hapana alomkimbia mwenzie. Kiufupi walioharibu ni TFF, ushanielewa? TFF ndio inatakiwa ikae ituambie wananchi ili turudi tena katika mapenzi ya mpira. Ushanisoma brother? TFF watuambie hali halisi kitu gani kilichosababisha mpaka jana mechi imeahirishwa.
Yusufu Mkalia Mboga. Bwana, jana pale Benjamin Mkapa uwanjani kuna jambo lilitokea la mechi kati ya Simba na Yanga ambao ni dabi kuahirishwa. Wewe kama Yusufu Mkalia Mboga, upi mtazamo wako katika ile mechi kuahirishwa?
Mimi mtazamo wangu kwanza naona kama hii TFF au hiki chombo hiki kimeyumba, kwa sababu hakija kuwa na msimamo thabiti kabisa kuweza mechi kutangazwa kama ni kweli imeahirishwa, ni muda gani ichezwe, na kwa mapema zaidi watu waweze kujiandaa, kwa sababu hizi timu zinatumia cost kubwa sana. Kuna mambo kibao yanafanyika ili hizi timu zikutane, kwa sababu hao ni watani wa jadi. Hawa ndio wanaleta furaha kwenye jiji, hawa wanaleta karaha kwenye jiji, mpaka timu zingine ndogo ndogo zinapata changamoto.
Ya, na ni hali ipi? Umesema Simba na Yanga ndizo zinaleta furaha, ndizo zinaleta karaha. Sasa hivi mpo katika hali gani nyinyi mashabiki?
Sasa hivi sisi kama mashabiki hatujalizika kwa sababu kuna vitambo kama wenzetu wanasema tumewakimbia. Sisi kiukweli hatujawakimbia, ila sisi tumesimama kwenye sheria kwa sababu ya mambo si mageni. Kwa hiyo tunaona kwanza bora tuanze kukunja samaki angali mbichi kabla ya jirani. Kwa hiyo maana jana tumeonyesha msimamo wetu. Lakini sisi hawa hatujawakimbia kama wanavyodai wenzetu.
Tumekutana na shabiki mwingine wa Simba. Mambo vipi?
Poa, anakuaje bro?
Shwari. Sasa unaitwa nani?
Naitwa Tarik Sefu.
Jana nadhani ulishuhudia kilichotokea pale kwa Mkapa. Nini maoni yako?
Maoni yangu kwamba unajua hizi timu hizi mbili za Simba na Yanga ni timu ambazo tuseme zinaingizia kipato serikali, umeelewa? Kwa hiyo ni vitu vinavyokuja kutokea tu from nowhere tu, labda mechi imepangwa saa 10 inabidi icheze saa 10 ya mchana. Kuna watu wametoka mbali sana mikoani, kuna watu wametoka Mwanza, kuna watu wametoka nchi za jirani, kuna watu wametoka wapi, kuna watu wametoka Kigoma kwa mguu, kwa sababu ni kuja kuangalia ni timu ambayo ya Simba na Yanga. Sasa unapokuja tu yani bado masaa mawili mechi ianze, alafu unakuja tu unailisha bwana hii timu mechi inabidi icheze saa 1 usiku. Inakuwa hai make sense. Kwa hiyo yani kwa kifupi, yani tuseme labda taifa Temeke, au sio? Kule watu wanatoka mikoani hawajui mazingira huku. Kuna vibaka kule, kuna watu wanaibiwa sometime. Kwa hiyo unapoweka mechi labda ichezewe saa 1 usiku ni kutalisha maisha ya watu.
Kwa jana ile kitu kilichotokea kimetumiza sana mashabiki yani. Kwa sababu ni kitu ambacho haraka haraka huwezi kuelewa kwa sababu hatujajua sababu ni nini ya kuahirishwa kwa mechi, kwa sababu mechi ilikuwa imepangwa kuanzia saa 11 ichezwe yani, baadaye ikastopishwa wakasema kwamba ichezwe saa 1, ambacho ni kitu ambacho hata kisheria, sheria ya mechi tuseme ya ligi, yani tuseme ligi haiwezi ikawa na ikasupport swala kama hilo. Ila wanayanga sisi naona tuko sahihi kwa kitu ambacho tulichokifanya, kwa sababu sisi tulikuwa tunatarajia kucheza mpira saa 11. Taarifa ghafla zikatokea kwamba mpira saa 11 hauchezwi, mpira utachezwa saa 1, ambacho ni kitu kiko nje ya sheria na kanuni za soka yani. Ambacho nakiona TFF walichokifanya na wizara wao wanaweza wakatuambia tatizo ni nini au kilichosababisha mpaka mpira unaahirishwa, mpaka unastopishwa mpira. Watu tulikuwa tumeshaingia uwanjani, tumeshajazana pale uwanjani, tunasubiria mpira muda wote utaanza. Baadaye tukatangaziwa kuwa mpira umeahirishwa. Ni jambo sana limetugusa sana wapenzi wa soka la mpira, ambao mpaka sasa hivi watu bado tuna hasira sana yani. Kama mimi na huzuni sana na hasira nyingi, kwa sababu jana nilikuwa na imani kwamba mimi Simba namfunga yani kwa asilimia zote yani.
Yanga ni waongo tu. Yaani wao wanaamini sana ushauri kuliko mpira.
Wanaamini uchawi.
Kuliko mpira.
Kwa hiyo wewe hujamkimbia Yanga.
Mimi sijamkimbia. Yaani kwamba wao walitakiwa wasikie kwamba wao si wanasema rais alisema anataka kuiona mechi, ilitakiwa wakubali matamko ya rais.
Wewe ulifanya
Wasubiri rais naye aone mechi saa 1 tucheze mpira.
Mimi kwa upande wangu mimi ninavyoona ile game sawa, Yanga wameenda kwa kuzingatia kanuni ambazo zilikuwa zimetungwa na wanachama wahusika wa TFF ambao ni vilabu, ambayo kabla ya ligi kuanza huwa wanakaa wanachama vilabu kutunga hizi kanuni, sawa. Baada ya kukaa wanakubaliana kwamba hizi ndo zitakazofuatwa kwenye ligi husika, kwenye mwendelezo wa ligi, sawa. Sasa Yanga alichokifanya baada ya kupewa hiyo taarifa nje ya masaa 24, sawa, Kanuni haisemi hivyo, hairuhusu kuahirisha mechi kwa isogezwe mbele zaidi ya kwenye masaa matatu, ikiwa inatakiwa isogezwe mbele ikiwa uwanja umetegwa bomu, sawa eh? Uwanja una barafu, sawa eh? Uwanja mvua inanyesha, ndo mechi inaweza ikasogezwa mbele, sio kuahirishwa. Kuahirishwa ni kuanzia masaa 24 na kuendelea, natakiwa atoe taarifa kabla ya masaa 24.
Kwa hapo unaona mtu aliyezingua ni nani?
Waliozingua wamezingua TFF, sawa eh? Waliotoa taarifa kwa kabla wametoa taarifa baada ya masaa 24 yakiwa yameshapita, yamebaki masaa matatu, wamekuja kutoa taarifa. Yanga kasimama kwenye kanuni ya masaa 24. Je, jana Yanga alipoingia amesimamia kanuni kwamba uwanjani hakuna bomu lililotegwa, japo hakuna wanausalama kule kwa Yanga, sawa eh? Pili, uwanja hauna barafu. Sijui wewe kama unaona jana kulikuwa kuna barafu jana. Jana kuna mvua ilinyesha. Nini kimesababisha mechi isogezwe mbele zaidi ya masaa mawili?
Kwa hadi sasa hivi watu hawatambui nini kimesogezwa mbele, kimefanya mechi kati ya Simba na Yanga isogezwe mbele. Bwana mpenzi mtazamaji wa Mwananchi Digital, wacha tukushukuru. Tuko hapa Tandale kwa Tumbo na tunaendelea kutembelea matawi na sehemu mbalimbali watakapopatikana wadau wa mpira wa soka kuzungumzia swala la jana baada ya mechi kati ya Simba na Yanga kuahirishwa. Asante.